Jimmy, hongereni sana. Ni Pacome Day, hiyo ni Pacome Day. Furaha Jimmy ni Pacome Day. Weka simu vizuri.
Tuliwaambia Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kufuzu robo fainali kwenye ardhi hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yanga ndio imekuwa timu ya kwanza kufuzu robo fainali. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunawashukuru sana wachezaji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Asante sana.
Jimmy, watu hawakutegemea idadi ya goli 4.
Watu hawakutegemea. Nani ambaye hakutegemea? Wanayanga wanaijua timu yao. Usiseme hawakutegemea. Sisi tunaijua timu yetu.
Oya Jimmy, uhakika.
Sisi tunaijua timu yetu.
Pacome Day imenoga.
Pacome Day imefana. Sisi tunapompa mchezaji siku kama hii tunakuwa tuna maana kubwa. Tunajua ubora wa wachezaji, tunawaandaa kisaikolojia na leo wametufurahisha. Nilikwambia ukiwa na timu bora, mpira wa sasa ni science. Ukishasajili vizuri, ukiwa na uwekezaji mzuri na uongozi mzuri, lazima uvune matunda kama hayo. Lakini ukiwa mbabaishaji hauwezi kutoboa kwenye mashindano makubwa kama haya.
Uhakika. Jimmy, tunamwona Mudathir anapiga sana simu. Ni simu za zinahitajika kupokelewa na timu gani?
Kuna watu hawashiki hizo simu. Kuna watu hawashiki hizo simu, lakini ni simu za robo finali. Naam.
Dakota Dalavida. Dakota Dalavida, umemwona Jimmy?
Bwana.
Dakota, umenoga kichwani.
Umeona Pacome? Sisi watu wengine tukiweka vitu kama hivi lazima kuna uhakika na kile ambacho tunachokifanya. Si umenielewa? Kama wewe unalalamika na timu yako, watu wameuza, watu wamefanyaje, wamekula tano. Mwarabu anafanyaje? Mwarabu anatakiwa afanyaje? Si alie kabisa. Kala nne Mwarabu.
Imekuwa ni kama surprise, mashabiki watu wengi hawakutegemea kuona kama Yanga ingeweza kushinda bao 5 kwenye timu kama CR Belouizdad.
Bana, yani unajua unapokuwa na wachezaji bora, unapokuwa na timu bora, unapata matokeo wakati wowote na idadi yoyote ya magoli. Yani sisi ni 4 5 5 3 4 5 5 3. Tukishinda goli moja huwa tunaumia sana, mimi mkweli.
Hiyo ni salamu ya Al Ahly.
Hizo ni salamu.
4-4-2.
Dakota Guede, mechi yake amecheza FA, amefunga bao 2. Leo mwalimu amemuingiza kutoka benchi, amefunga bao jingine. Ni kama ule uchafu aliojisafisha pale Chamanzi umeshatoka.
Mimi nilichokuwa nawaambia wananchi, tuwe na subira. Toka siku ile pale Chamazi alipotia goli mbili zile, nikamwambia wananchi mnatakiwa muwe na subira. Guede ni mchezaji. Sasa leo mmeona alichokifanya na bado sisi tunaenda kufanya maajabu Misri. Nakwambiaje? Nasemaje? Misri tunaenda kushinda. Wakati tulipokuwa South Africa tunacheza na wale Marumo, niliwaambia watu hivi hivi kupitia vyombo vya habari hivi hivi kwamba sisi tunashinda. Tunaenda kushinda Misri. Al Ahly anakaa kwao na hautoamini. Mimi nakwambia.
Ogopa Mungu na teknolojia Dakota.
Sawa sawa, nimekubali, lakini ninachokisema tunaenda kushinda nyumbani kwa Al Ahly kwao. Hii Yanga Afrika bwana, hii timu kubwa. Umeona kinachofanyika, mtu kala nne. Belouizdad watu waliongea naye kwenye makaratasi wakaanza, oh, hawezekani, itakuwa hivi. Kuna watu hadi walishatoa matokeo yao. Tumempa 4 bila. Ngapi? Wafaransa wanasema quatre, Waswahili wanasema 4, Wazungu wanasema 4. Unasemaje?
Dakota, wale kile KMC, Simba na timu nyingine goli zile huwa ni size yao, muone.
Size yao kweli. Umeona Mwarabu kidogo kachangamka kala 4. Wale wengine waliotepeta waliokuwa ndembe ndembe wamekula hamsa wa nuni.
Neno lako kwa National Ahly wiki inokuja.
Labda mimi nawaambia National Ahly, this is Young Africa. Uwekezaji bora. Asante sana rais wetu Engineer Hersi, asante sana GSM Ghalib. Tunawashukuru sana kwa sababu bila wao sisi wananchi tusingekuwa hivi. Lakini kauli yangu ya mwisho na kuwasisitiza wananchi, jamani, tujisajili, hakikisha una kadi ya mwanachama na unalipia. Hakikisha una nini? Una kadi ya mwanachama na unalipia. Sisi ambao tunakuwa tunazungumza sana kwenye vyombo vya habari huwa tunaonekana janja janja. Mimi nataka nikuonyeshe ushahidi wa kwangu huu hapa. Ili kesho wengine mwananchi onyesha kadi, mwananchi wa kweli, mwananchi wa kweli ya kwangu hii hapa. Soma kwa sauti wasikike.
2026.
Unasemaje? Wananchi!